Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi anapokelewa pale. Mheshimiwa mgeni rasmi wa Chama cha Mapinduzi, CCM, wilaya ya Simanjiro, analetwa namna hiyo. Simanjiro akiongozana na mabilionea. Aha, twende namna hiyo.
Mwenyekiti Chama cha Mapinduzi wilaya ya Simanjiro, namna hiyo mwenyekiti, Mheshimiwa Bilionea Laizer, weka mikono hewani namna hiyo, wote tupunge namna hii, mwenyekiti, tupunge namna hii. Aha, Mheshimiwa mgeni rasmi, aha, mwenyekiti wa viwango, mtu na nusu. Aha. Kwa hiyo kwa sasa kwaya tutatulia kidogo, nitakukaribisha baba mchungaji kwa ajili ya sala, na baada ya sala basi nitaikaribisha kwaya ya Megoltoki na baadaye tutaendelea. Karibu sana baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwakaribishe ninyi nyote viongozi wetu ambao tumewalika, lakini pia mgeni rasmi na sisi sote katika shughuli hii ya harambee ya ujenzi wa kanisa. Na naomba tutamshukuru Mungu ili tukimbie na wakati, maana tumechelewa na tunatamani pia tumalize kwa wakati. Naomba wote tusimame na tumshukuru Mungu. Mungu wa mbinguni, wewe ambaye unajua kutufurahisha kila siku hata pasipo kulipa gharama yoyote, tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo ya maisha ambayo umetupa. Hatuna chochote ambacho tunaweza kulipa kwako, bali tunatoa tu shukrani. Mungu wetu, umetulinda pia mahali hapa na umetupa neema ili tuweze kufanya kazi hii ya kukujengea wewe nyumba nzuri na kukuabudia wewe katika maisha yetu na watoto wetu. Naomba tubariki sote na tufanye yote kwa utukufu wako, na sifa enzi zikurudie wewe katika kiti chako cha enzi. Tuanze shughuli hii kwa jina lako takatifu, ukimwongoza kila mmoja, tukimweka mkononi mwako mgeni rasmi na wageni wote ambao wamealikwa mahali hapa na viongozi wetu wa serikali na chama na sisi sote ambao tumefika hapa kwa ajili ya shughuli muhimu ya kukujengea wewe hekalu takatifu. Mungu, tufanye yote kwa kupendeza wewe, na sifa na utukufu zitakurudia wewe katika kiti chako cha enzi. Na tuanze shughuli hii tukilitaja jina lako takatifu. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi na natangaza kwamba tutaanza shughuli hii ya ujenzi ya harambee ya ujenzi wa kanisa katika usharika wetu wa Purana, mtaa wa Irkiushin, tukilitaja jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante msina tukae. Wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono kama mna amani. Tumshangilie Bwana Yesu. Basi kwa nafasi hii ya utambulisho, naomba nifanye kama nilivyoombwa. Na mimi niliosimama hapa ni mchungaji kiongozi wa usharika wa Purana. Naomba niwakaribishe ninyi nyote. Na kwanza kabisa naomba nitambue na nimtambulishe kwenu Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Simanjiro, Julius Laizer au Julius Ormemei Laizer, lakini kwa jina maarufu Kiria Ormemei Laizer. Naomba nitambue sana uwepo wako na naomba nikutambulishe. Asante sana. Kwa heshima kubwa naomba nitambue mdau wa maendeleo bilionea Laizer Kuria Laizer ambaye pia amefika katikati yetu kwa ajili ya shughuli hii. Naomba kwa heshima pia kubwa nitambue uwepo wa mheshimiwa diwani wa kata ya Naisinyai Bangu. Asante sana. Naomba kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa wenyeviti wa vijiji na vitongoji waliofika hapa, na naomba nianze kwa mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Irkiushin ambaye yuko katikati yetu. Naomba nitambue uwepo wa mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Naepo jirani. Asante sana. Naomba kama kuna wenyeviti wengine, nimeona mwenyekiti wa kitongoji cha Namelok, kijiji cha Naepo. Naomba kama wengine wapo ambao sijaona, naomba wasimame. Tambue sana uwepo wenu. Wenyeviti wa vitongoji na vijiji kama wapo. Asante sana. Wakiendelea kufika tutawatambua pia uwepo wao. Lakini naomba mtambue sana uwepo wa mtendaji wa kijiji cha Losoito. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa mwinjilisti wa mtaa wa Irkiushin. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ngazi ya kata kama wapo hapa. Naomba wasimame, nimemuona Simon. Mashina, wale wote wa viongozi wote mpaka ngazi, kuanzia ngazi ya chini mpaka juu, popote walipo, naomba kwa ujumla wasimame. Mabalozi wote. Asante sana. Asante sana. Naomba kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa viongozi wetu wa mila laigwanapo wageni. Naomba tambulisho mbele za wageni. Asante sana. Karibu sana na karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitambue pia uwepo wa wazee wa kanisa popote walipo wasimame. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa wageni wengine ambao waalikwa, ambao wako hapa. Nimemuona rafiki yangu Sida, pia naomba nitambue sana uwepo wako. Na wageni wengine wote naomba wasimame. Popote walipo naomba wasimame. Asante. Naomba nitambue uwepo wa kwaya. Piga mkono. Asante sana. Lakini naomba nitambue uwepo wa sharika wa mtaa wa Irkiushin. Vikirishano bogilela mrabo ngende nikiti namba bogno ipunganga ipo ngende nebo. Lakini pia kwa heshima naomba nitambue uwepo wa MC wetu Mwalimu Loikumbai. Naomba nitambue uwepo wa mpiga picha anayechukua matukio haya yote kutoka HD. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa watu wote, washarika wenzangu wote tuliofika hapa. Naomba ujisikie uko vizuri, tupungiane mkono na tumshangilie Bwana Yesu. Asante sana MC, naomba nikurudishie.
Live hapa tunakushukuru kwa sababu ratiba yetu inakwenda vizuri na tutakwenda kwa kifupi kabisa. Kirukuro jamani ili twende kwa haraka kabisa, na kwa sababu mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Simanjiro, ni mwenyekiti mtu na nusu. Piga makofi kwa mheshimiwa mwenyekiti. Na ninajua lojistiki yake inakwenda vizuri, ni mtu na nusu, tutakwenda vizuri na tutakwenda kwa haraka, na harambee imeisha. Piga vigelegele, harambee imeisha.
Harambee imeisha. Madam, nimemwona Bilionea Laizer, nimemwona Sidai, nimemwona Mengi pale, nimemwona mheshimiwa sana mwenyekiti wangu Ikayo, nimemwona mwenezi, nimeona na wengine. Jamani, si imeisha hiyo? Pigeni makofi mchungaji, tumemaliza. Mchungaji, kama inawezekana mpigie fundi sasa hivi ili material yataingia leo usiku. Na kabla sijaendelea, maana nataka nimalize hii highlight ambayo nimeipata hapa tokea jana usiku nikizunguka mitaa hii. Hapa kumefanyika harambee tatu na kanisa halijaenda. Wa kwanza amefanya Siria hapa, likasogea kidogo. Akaja Pochinene Kishapu, ikasogea dakika 1. Akaja mheshimiwa mbunge Christopher Ole Sendeka, ikaenda hatua 1. Sasa leo, etejo duo leo, ala, hatutarudia harambee nyingine tena. Ye, kishu tuangi huru anga gitie nemiri ndio kanisa anyona. Kama ni vipi, tunaacha ile, tunajenga ingine leo. Tunaotesha kama uyoga. Ili tunajenga kama hekalu. Maandiko yalisema nitalivunja hekalu hili na nitajenga kwa siku ngapi? Tatu. Sasa hii tumebadilisha. Inajengwa kwa siku. Ehe. Mwenye harambee yake ameingia. Irkiushini mwanzoni mlienda vibaya, leo mmeenda vizuri. Haya, asante. Asante, niliwasamehe huko nyuma. Sasa ngoja. Megol toki mara moja. Ewerueni.
Ashe Enkai amu eneng'ume etaasa Andrew asa kuna. C C K.
Asante sana kwaya ya Megochoki. Asante, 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 asante. Wakati huo baba mchungaji, nitakurudishia tena ili useme neno.
Neno la Mungu linasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Mstari wa 7, Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu, pandeni mlimani, mkalete mti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, naomba nitoe shukrani nyingi kwa Mungu ambaye ametubariki na akatupa neema ya kuwepo siku ya leo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikushukuru sana pamoja na wageni walioambatana na wewe, babangu Bilionea Laizer, Mheshimiwa diwani na wageni wote. Naomba niwashukuru sana kwa moyo wenu mkuu, kwa moyo wenu wa upendo. Najua mlikuwa na majukumu mengi, lakini tulipowaita na kuwaendea kwa ajili ya kazi hii, mlikuwa tayari. Hatuna neno kubwa la kusema sisi washarika wa mtaa huu wa Irkiushin zaidi ya kusema tunawashukuru na Mungu awabariki sana. Hata kama hamjatoa chochote, lakini kufika kwenu kazi imefanikiwa. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru kwa kuwa najua hata pale mtaani pale Mnamelo tunaendelea na ujenzi wa jengo la ibada, haijaisha. Mngekuwa na sababu ya kusema hatuendi kwa sababu na sisi tunaendelea, lakini tumegundua kitu kimoja kwenu kwamba sio lazima mmalize mambo ya nyumbani kwenu ndio muende kusaidia mwingine. Mungu awabariki sana. Na sio hilo tu kwa hapa, lakini kwa Simanjiro nzima, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, kila mara tunasikia huko mahali fulani, huko kwa fulani, hata pamoja na hiyo usharika wako hatujatosheka au hatujakamilisha kile tunachohitaji, lakini ulikuwa tayari kuzungukia watu wako na Simanjiro na Wamasai wote kwa ujumla na hata taifa la Tanzania kufanya shughuli ya maendeleo bila kukata tamaa. Mungu akutie nguvu na akupe pia neema uendelee kufanya bila kuchoka. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwashukuru ninyi wote, mmekuwa tayari kwa kila jambo tunapowaita kwa ajili ya shughuli ya kanisa na ya jamii, hamjawahi kukaa nyuma, mlikuwa tayari kufanya. Na sisi kazi yetu mnatupa deni kubwa kama watumishi wenu wa kiroho, wa kuwaombea, wa kuwashauri na kuwa pamoja na ninyi kwa kila jambo, ili kuhakikisha kwamba mnafanya kwa mkono huu na sisi tunafanya ili mfanikiwe. Mungu awabariki sana. Kinshukuru sii ilaiguanak pooki le mila oetuo enewueji amu itu aikata eng'ua yiok.
Toorishat pookin kigira aas esiai Enkai onolosho etii tenebo. Metamayiana ntae Enkai, nidimie ake ntae Enkai, tuendelee mataas tenebo amu ore ena pookin, ore loasita temila oloasita tendama naa entoki nabo ake kiasita, olosho kishetita. Metamayiana ntae pookin Enkai. Na Mungu awabariki sana. Lakini naomba niwashukuru pia viongozi wote wa serikali na chama waliofika hapa. Mngeweza kusema hii shughuli sio ya chama au sio ya serikali. Lakini mmegundua kwamba ni kazi ambayo inatuhusu sote. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Sina neno la kutosha kuwashukuru, lakini itoshe kusema Mungu awabariki mwingiapo na utokapo. Wapendwa, kwa somo hili ambalo tumesema, naomba niseme kwa ufupi sana, ambalo ni somo linapotupa kutafakari namna ya kufanya na kuendeleza kazi ya Mungu. Na naomba niseme mambo matatu tu. Jambo la kwanza kuhusu somo hili, Mungu awe wa kwanza. Mungu, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, usimwache Mungu nyuma. Maana pale ambapo akili yako imefika mwisho na mawazo yako na kila kitu kimefika mwisho, Mungu mara nyingi anaingilia kati na anatoa njia pasipo na njia. Kwa hiyo mtu yeyote, Hagai anatukumbusha tusiruhusu mambo ya maisha yetu, mavazi, chakula, miradi mbalimbali tunayofanya kutufanya kusahau kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ikitokea, tanguliza kuliko ya kwako. Kwa nini? Mungu anafanya ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakutambulisha kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo tumewaita hapa ili tutangulize kazi ya Mungu, ili na Mungu, kwa kuwa Mungu anajua mnawaza nini, mnataka nini, Mungu atafanya na ile ya kwenu. Mungu awabariki sana. Lakini pia anatukumbusha kutoa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu ni tendo la imani na ni ibada. Naomba kila mtu akitoa chochote, usitoe kwa mazoea, toa ukijua kwamba unamwabudu Mungu, sio mimi wala sio mtu mwingine yeyote, lakini tunafanya tendo la imani, tendo la ibada. Kwa hiyo hapa tunamwabudu nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachotoa hapa unamwabudu Mungu, sio mtu. Mpe Mungu, usimpe mwanadamu. Usimpe hata mtaa huu, mpe Mungu aliyekuumba, na Mungu atakubariki sana. Lakini jambo la pili, kutoa ni upendeleo wa kiroho. Kutoa ni upendeleo wa kiroho. Ni upendeleo. Ukiona unaishi, kuna jambo ambalo Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nawaambia, ukimwona Mungu amemchukua mtu wake, kuna mambo mawili. Aidha amemaliza kazi aliyoletwa duniani, au ana dalili yoyote ya kufanya. Kwa hiyo kwamba anajaza dunia bure. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikwambie, mimi mara nyingi nikitoleaga Mungu, namwambia Mungu nakutolea wewe, sitaki niende kutoa hospitalini. Naomba nikutolee wewe nibaki na watoto wangu salama, ili hiyo sadaka inilinde. Kwa hiyo nimetambua kwamba simtolei Mungu kwa sababu ni maskini au ana shida, lakini ni wajibu wangu kama Mkristo kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa kwa sababu tunahitaji kushiriki kazi ya Mungu. Wangapi wanataka kushiriki kazi ya Mungu? Ndio maana tunatoa. Hatujamuita mgeni rasmi kwa sababu ana kitu. No. Hatujamuita bilionea Laizer kwa sababu ndio anaweza. Tunaweza kutoa wote kile ambacho Mungu anataka kwetu. Usimuone fulani, toa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu pia wana tabia fulani ya kumuona fulani tu, atoe tu yeye. Yeye ataendelea. Mimi nimewaambiaga siri. Kwa nini matajiri wengi wanabarikiwa na viongozi wengi wanabarikiwa? Kwa sababu wao hawategemei kupokea, wanatoa. Na Biblia inasema amebarikiwa yule anayetoa kuliko yule anayefanyaje. Wewe unayepokea utabaki kuomba mpaka ufe. Kwa nini utoi? Ndio changamoto tunaokutana nao wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako ni kuomba, lakini wewe hutoi. Kwani kwenye Biblia si kuna yule mama alitoa shilingi ngapi? Senti 100. Lakini kuna watu wametoa mabilioni ya nini? Na Yesu akamshika mkono akasema huyu ndio ametoa kuliko wote.
Bwana Yesu asifiwe. Tutoe kwa moyo, si kwa sababu ya tunayo, lakini kwa moyo. Tunapomtolea Mungu tunashirikishwa, tunamshirikisha Mungu maisha yetu ya kila siku. Yaani ukitoa unamshirikisha Mungu maisha yako ya kila siku. Unamshirikisha Mungu maisha yako ya kila siku. Mungu atusaidie ili tuweze kushirikisha Mungu maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, tathmini njia zako. Usiende kama mtu ambaye hana akili. Mungu amekupa akili, kichwa ibebe akili, sio nywele. Kila mara unapofanya kazi, tafakari njia. Biblia inatukumbusha hapa, tafakarini njia zenu. Tena mara mbili ametuuliza. Mungu anatuambia mara mbili, tafakarini njia zenu. Ni wakati wa kutafakari. Je, mimi naishi kwenye nyumba nzuri, lakini je, nyumba ya Mungu kiko salama? Ndio Mungu anapotuambia kwamba mmepamba kwenu, lakini hebu angalieni nyumba yangu imeachwa ukiwa. Ikiachwa ukiwa, nitakaa wapi kwenye hilo? Kayaronere la kung'uba ama yene ndai. Bwana Yesu asifiwe. Kayaronere la kung'uba ama yene ngai. Mungu anahitaji mahali yenye utulivu nzuri ili iwe rahisi kumwendea na kumwambia shida zetu, naye atatujibu. Tutafakari. Hata kwenye familia yako uwe na mahali ya kutafakari Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Je, nimeshiriki kikamilifu katika kutengeneza hekalu la Mungu ili na Mungu atoe ya kwangu? Maana tukifanya hivyo, baraka za Mungu zitakuwa na sisi kila wakati na hatutafilisika. Wapendwa, kutoa kwa moyo wa imani si kutoa kwa kulazimishwa, bali kutoa kwa kutambua kuwa Mungu ni mkuu. Tunatoa kwa furaha, tunatoa kwa amani, kwa sababu Mungu tukimtolea kazi ya Mungu hatutafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Enikintaiki Enkai mikinkaja mikifilisika hakata amu meng'oru akata Enkai. Tunapojitoa tunampendeza Mungu. Mungu atusaidie na Mungu aendelee kuwa pamoja na sisi, na Mungu atubariki na atujibu kwa baraka zake tunapomtumikia katika shughuli hii. Amen. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni rafiki mwema na umetupa kwa mwaka wa 2025 kusimama tena hapa kwa zawadi ya pekee kukujengea wewe hekalu. Tufanye kwa Bwana, tufanye kwa hiari, kwa imani, tufanye kama tendo la ibada, ili baraka zako iwe juu ya maisha yetu na upate kutujibu kila wakati. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Asante sana Yesu, asante.
Risala fupi ya ujenzi wa kanisa KKKT Usharika wa Purana mtaa wa Irkiushin, leo tarehe 21 mwezi wa 6 2025. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Kiria Mimei Laizer, mwenyekiti wa wilaya. Ndugu wageni rasmi waandamizi wote, ndugu viongozi wa dini
Mbali kwanza na hiyo.
Dini na vyama vya siasa, ndugu wakuu taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, ndugu marafiki, majirani, ndugu wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwa safari na karibu katika kanisa la KKKT lililopo mtaa wa Irkiushin. Ifuatayo ni risala ya harambee ya kanisa la KKKT Usharika wa Purana lililopo mtaa wa Irkiushin. Ndugu mgeni rasmi, risala hii ina sehemu kuu tano kama ifuatavyo. 1, utangulizi au historia ya kanisa. 2, mafanikio. 3, changamoto. 4, shukrani. 5, ombi na 6 ni hitimisho. Utangulizi. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa ulinzi na baraka zake anazotujalia siku kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa kanisa la KKKT Usharika wa Purana mtaa wa Irkiushin unakukaribisha katika shughuli ya harambee ya ujenzi wa kanisa Pia uongozi unakushukuru kwa kukubali mwaliko huu wa harambee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa hili lilianzishwa mnamo mwaka 1987 chini ya mchungaji Olorobare Seriani ikiwa na waumini 30. Kanisa hili lilifanya juhudi za kuhubiri Injili kwa njia mbalimbali, hivyo hadi kufikia 2025 kanisa lilifanikiwa kuongeza waumini 175, na bado kanisa linaendelea na kuhubiri Injili kwa juhudi na kujitoa kikamilifu kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa lina mafanikio kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kupata jengo la kanisa ambalo lilipo katika hatua ya ukamilishaji lenta. Jengo hili lilianzishwa kwa juhudi za waumini katika hatua ya awali ya kujenga msingi mwaka 2015, na baadaye tulifanya harambee mwaka 2020 iliyoongozwa na ndugu Siria Ngidut iliyotufanikisha kufika lenta ya kwanza, na baada ya hapo tulifanya harambee nyingine 2022 iliyoongozwa na Kishapui Makeseni na kuweza kufikia hatua hii iliyopo sasa na lenta ya pili. Hivyo kama kanisa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu hawa waliotoa mchango wao na kutusaidia kufanikisha shughuli hii. Mungu awabariki sana. Tumefanikiwa kujenga choo kizuri chenye matundu matatu. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo tuliyonayo, pia kuna changamoto kadhaa zinazotukabili kama ifuatavyo. Kipindi cha mvua tunateseka kwa kunyeshewa na mvua. Kipindi cha jua tunateseka sana kulingana na jengo letu kukosa paa. Uchumi. Kulingana na hali ya uchumi kuwa mbaya, tunapata changamoto ya kutopata fedha kwa ajili ya kukamilisha jengo hili jipya. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachukua nafasi hii tena kukushukuru kwa kuwa nasi siku ya leo. Tunatambua thamani yako na pia tunatambua ya kuwa ulikuwa na majukumu yako ya kila siku, lakini umetoa muda wako kwa ajili ya harambee hii. Hivyo tunakushukuru sana na Mungu atakubariki ukiwa kama mdau wa Injili. Tunapenda ujue kuwa kazi ya Mungu inatuhitaji sisi sote. Pia tunatoa shukrani zetu kwa kila mmoja aliyepo mahali hapa, kwani tunatambua thamani yake na mchango wake, na kuwa pasipo yeye sisi tusingeweza kufanikiwa katika shughuli hii. Hivyo tunawapenda wote na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mchungaji na uongozi wa kanisa pamoja na waumini wote kwa kujitoa kwa hali na mali ili kuhakikisha shughuli hii inafanikiwa kikamilifu na kwa ubora. Ombi. Neno la Mungu katika kitabu cha Nyakati ya Pili sura ya 24 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema, "Nendeni mjini mwa Yuda mkusanye katika Israeli wote fedha." Mheshimiwa mgeni rasmi, kulingana na changamoto hizi tulizonazo zilizoorodheshwa hapo juu, tunaomba sana utusaidie katika shughuli ya umaliziaji wa jengo la kanisa, kwani tunahitaji shilingi milioni 38 na laki 1 kwa ajili ya kukamilisha jengo hili kwa haraka ili kuweza kuepukana na changamoto hizi. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sana utusaidie kupata kiwango cha fedha tajwa hapo juu ili kuweza kuifanikisha kazi hii ya Mungu. Pia tunawaomba watu wote mliopo hapa muwe sehemu katika kufanikisha jambo hili la kujenga ufalme wa Mungu. Karibuni tena kanisa la KKKT Usharika wa Purana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante meza kuu, msimame ili mpewe mkono hapo. Meza kuu wanapita, meza kuu, msomaji wa risala. Msomaji wa risala anatoa shukrani. Asante sana, asante sana meza kuu, tukae. Asante sana DJ wangu, asante sana. Niombe sasa nilete wimbo maalum.
Wimbo maalum, kwaya ya Tumaini.
Tawuo.
Tawuo.
Sie kana boroi.
Sidai naleng.
Sie kai taa ene nikitii?
Sie osirua taata ele likitii torkiuhi.
Kainyoo taata naitumore naabanji?
Sie harambee taata kiata enchetata enkaji.
Kake kintau taata mpisai, kake kintau taata mpisai.
Neme yiok, kulo ageni rasmi oetuo tenkolong e taata o kulo tung'anak pookin oigena ena wuas.
Eyepito taata ena kanisa?
Oyie ainei, aikiepito ena kanisa abaraki. Kake tang'asa taduaki yiok ena wuas. Defy Studio, tung'uiki osinkolio.
Tubulu enkiteng' alaiser.
Tubula enkiteng' alaiser. Tubula enkiteng' alaiser.
Pamoja na mkuu wetu wa wilaya Fakii Lulandala, karibu sana Lewalai, tunakupenda sana. Mungu akulinde Lewalai, mkuu wetu wa wilaya. Pamoja na mkuu wetu wa wilaya Fakii Lulandala, karibu sana Lewalai, tunakupenda sana. Mungu akulinde Lewalai, mkuu wetu wa wilaya.
Tenebo Sanini Kuria Nkitejoito metamayiana intae. Tenebo Olriwani Raiko Kuria metamayiana intae. Tenebo iltung'anak pookin oetuo metamayiana intae.
Divine Studio Records.
Ajo taata tenaa meeta enkae nkohala kinchangia naitau nanu emilion cash.
Mesisi Yesu. Mesisi Yesu. Ore taa toi amu emuto, atiaka sirere paikaribishe mgeni rasmi metolimu duo entoki naata. Ore nanu nara oshi ake olanyorrani linyi maata ormchango hoo ake lamatii. Kake ore tena harambee amu aelikaki ng'ole, naiunga ormgeni rasmi enkaina toonkeenda imiet. Naigil sii ajoki ormgeni rasmi karibu. Kake ayieu sii najoki ntae emaichangia orkasi le maendeleo amu enkasi sidai ena. Ayieu najoki kulo murran lainei oji Nyangulo. Yaani tenadol tenewosh intae noyieyia orbao nekiaibisha naleng. Yaani aewosh intae noyieyia orbao olakua nejia. Irmurran kake iltung'anak abai tenijing kuna kurman naata ormaragi neeku nkanya mpesai. Alafu mnapigwa goli le kienyeji naleng inji. Etii taa irgoli oji mpirai naatuata. Ng'ura etii amu maigil ayieu likae kekun naigil aning Ilnyangulo peeji eosho orgoli. Akayieu naning eji etii elukunya sipil. Ore taa najoki ormgeni rasmi karibu piilimu mchango lino.
Aya, ngoja tupate hesabu ya kina mama ili mgeni rasmi apate hesabu ya jumla. Haya. Haya, unajua, asante DJ.
Baba mchungaji, tunakushukuru kwa kazi nzuri uliotuanzishia hapa, na bila kupoteza muda nikukaribishe kwa heshima ya kanisa ili ukatusaidie kumaliza na hatimaye kuiombea hadhara hii tuelekee kule tulikotoka. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tupunge mkono wote hivi. Naomba tumshangilie Bwana Yesu. Naomba msiondoke. Amran. Emi wa jamani, matomon pookin Enkai pee kipuo kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu nisome neno hili moja kwa ajili yetu sote. Nasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia ya kuendea. Nitakushauri, jicho langu litakutazama. Amen. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wageni wote, nakosa maneno mazuri ya kutoa.